Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
I want to celebrate you.
Aiyo.
Celebrate you. On 1, 2, 1, 2, celebrate. Celebrate you. Celebrate, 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 celebrate you. Two, two. Ah, lift Jesus higher. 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 Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Higher, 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 higher. Celebrate. Shout for the Lord. We are celebrating the King of Kings. Celebrate, celebrate. We are lifting the King of Kings. The great I am. Two, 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 two. Give Jesus praise. Oh, Jehovah. Oh, Jehovah. Sing Jehovah.
You are the Most High. You are the Most High.
Say Jehovah.
You are the Most High.
Oh, Jehovah.
You are the Most High.
Sing Jehovah.
You are the Most High.
Oh, Jehovah.
You are the Most High.
I decree Jehovah.
You are the Most High.
Oh, Jehovah.
You are the Most High.
I say Jehovah.
You are the Most High.
Oh, Jehovah.
You are the Most High.
I say Jehovah.
You are the Most High.
Ah, Jehovah.
You are the Most High.
I say Jehovah.
You are the Most High. You are the Most High.
Oh, you are good and your mercy forever.
Hallelujah.
Oh, you are good and my mercy forever.
Hallelujah.
Jehovah.
You are the Most High.
Oh, Jehovah.
You are the Most High.
I sing Jehovah.
You are the Most High.
Oh, Jehovah.
You are the Most High.
Oh, sing Jehovah.
You are the Most High.
Oh, Jehovah.
You are the Most High.
I say Jehovah.
You are the Most High.
Oh, Jehovah.
You are the Most High.
Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, sema mwenye kuogopwa katika
Katika sifa
uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza, wakafanya nini?
bahari ikafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Eh, eh, Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
wakafanya nini? Eh, oh, uinuliwe.
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, Wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema.
Twende namna hii, twende. Inua Yesu juu.
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema.
Twende namna hii. Twende namna hii. Pigia Yesu makofi. Two, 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 two.
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema.
Celebrate Jesus. We are lifting the King of Kings. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Celebrate. Celebrate. Just gonna be 1, 2, 3, 4. One of your feet. Just gonna go. Oh, we believe, we believe.
Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema.
Oh, we believe. Hallelujah. Hallelujah. Lift up your hands unto Jesus and celebrate God. Hallelujah. Father, we worship you. Tunakuabudu Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana, maana unaweza Yesu. Father, we exalt you, Jehovah. We lift you, Jehovah. Hakuna kama wewe Bwana. Iranelebozieketelemayana. Irananamazekotoroboseta. Ibirikepenelebozielama. Baba, hakuna kama wewe Yesu. Wewe ni Baba, sema ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema. Jioni ya leo wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema. Oh, kila wakati tunasema wewe ni mwema, wewe ni mwema. Baba, haufananishwi, wewe ni mwema. Oimba, Yesu ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema. Imba, yeye ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema. Yesu nakiri, Yesu ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema.
Inua sauti yako umwambie wema wake utukuzwe milele.
Wewe ni mwema Bwana kila wakati.
Oh Father, we thank you. We give you glory. We give you honor. Kamisha Baruda Sayaka Lababu Lohusa Lika Bakadia Balabalusa Yakubu Bisa Lalala.
Wewe ni mwema jioni ya leo Yesu.
You reign on that Lord. You are faithful, God Almighty. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, kimbilio na msaada. Bado tumefika tunakuabudu, tunapendeza. Umetukuka Bwana, sifa zote, utukufu wote. Oh, lika labalusa laba Yakubya bizite Akazokobokodinaba Yaluza halabalaba.
We exalt you,
Oh, we worship you. Oh, we worship you. Oh, we give you glory. Oh, Maliki Takabalada Yaukati Yabalaba Yakubya Bisalabalaba.
we exalt you, the King of Kings. We exalt you, Yahweh.
Thank you, mighty God. Thank you, King of glory. Thank you, Holy Spirit of God.
There is none like you, O God.
Have your way. Yes, Shaka Halabalusaka. Makosa Balusa. Let your will be done. Let your kingdom let our love of God Almighty. Shika Bagadi Abalukada, Yakubya Bizalala, Yakuba Makata Salala.
Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema Bwana, tunakuabudu.
Worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, King of Glory. We thank you, Lamb of God. Nasia Kaka Baduzia, Aogobiaba. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mkuu. Wewe ni wa thamani. Oh, we love you, Lord Jesus. We love you, Son of God. Love you, Christ. I pray for everybody in the house. The blessing of the Lord goes beyond the way. Destiny apostle transform. That will be eaten by the enemy. I pray anointing of God. And my word be full of great ways of God. None will be offended. But the word shall come in power to transform lives, to change destinies. In the mighty name of Jesus, as we celebrate this Lord day, I pray show you yourself well and mighty. Let there be a restoration. Let there be a perfection. Let there be a lifting. Let burdens be lifted. Let chains be broken, I pray. In the mighty name of Jesus. Oh, we worship and love you. You are faithful. You are God Almighty. You are our God. We have God trust you. No other God to call upon, not to trust him. It is you we love. Oh, Mayaka Yamazuka, Likubuka Badiamada, Yakububia Bizada, Auzohola Badigada, Yakupakata. Elevate your spiritual antenna and pray. Connect yourself in the name of Jesus. Hey, Mashikata, haitakuwa sherehe kama ingine kuache bure. Utatoka na muujiza, utatoka useme Bwana alinitendea, utasema hii Bwana alinitendea. Shaka bagada. Yokopa ila beti ya makanda.
Thank you, mighty God, for sound mind. We thank you, Lord, you turn great things to us. Oh, Masheka Labaga, Ukatusia Kalabagudama. We worship you, we love you. We honor you, God Almighty. You deserve all the praise. Oh, we thank you. Oh, we thank you, Lord.
Kama wewe hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama oh, sema hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu sema hakuna uweza kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna uweza kama wewe, hakuna uweza kama wewe, hakuna mponyaji kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna mponyaji kama wewe, hakuna mponyaji kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
Mwambie kutoka kwa moyo wako.
hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenyezi kama yako, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Pigia Bwana makofi mazuri ya shangwe na vigelegele, makofi ya shangwe ya furaha. Haleluya, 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 haleluya. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni furaha, imba kwa furaha, Bwana amekuletea majira, majira ya furaha tele.
Imbeni kwa furaha, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Yeah. Nyali West.
Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea
Oh, imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea
Oh, rukeni, rukeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Nyali West, ruka, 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 ruka.
Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea
Nyali West.
Rukeni, rukeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Jehova ametuletea
Amen and amen. Bwana amekuletea majira ya uzima tele. Hata mahali palikuwa panaonekana hapana uzima, uzima utaonekana. Nasema hata kile kilionekana kufifia kitaanza kupokea uhai. Maandiko inasema Yakobo alipopata ripoti aliomboleza kwa siku nyingi kwamba Yusufu amekufa, na akakataa kufarijika, lakini akapata ripoti ya pili. Maandiko inasema he revived. Nasema ni majira ya kurevive. Kuna mambo yalionekana kufifia yatapokea uzima tena. Hiyo biashara itainuka tena. Huo mti ulionekana
Rudi kuwa amekukumbuka, hautarudi kuwa vile.
Sitarudi kuwa vile.
Sitarudi kuwa
Oh, tutarudi kuwa vile.
Sitarudi kuwa vile.
Hallelujah. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able
To make all grace
abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen and amen. Amen. And I want us to appreciate the grace of God upon our parents. Papa, I will climb about let's put our hands together. Amen. Nashukuru Bwana kwa hiyo neema na kwa baraka ya wazazi. Na wewe umefika, wewe ni mtu wa maana sana. Unaenda mbali. Utafika mbinguni, mbingu ikushangilie. Iseme General amefika. Asante Bwana akubariki. Asante kwa Bwana akubariki. Wapigie kwa makofi mazuri. Amen and amen. Kisha msalimie jirani, umuonyeshe mahali pazuri pa kuketi. Maandiko nasema mwisho wa jambo ni mwema kuliko mwanzo wake. Na hii ndio siku ya mwisho hapa kwetu Nyali West ya feast, hiyo ingine tutamalizia kule. Na wewe ambao umefika, umebarikiwa zaidi. Bwana atakutendea jambo ambao ni special. Amen. Asante, naweza tukaketi. Amen. Hallelujah. Hapo nyuma kama ungesongea mbele ningefurahi sana. Kama kuna kiti kwa mbele yako. Good. Asante, asante. Asante. Keti vile unataka, tukifika mbinguni ungependa kuketi mahali ungependa tukifika mbinguni. Kuna baraka kubwa. Baraka kubwa. Unajua hii ni kanisa yako. Hakuna kitu umeachia mtu, unaketi kana kwamba uko kwa nyumba ya baba yako. Amen. Kwa kanisa yako ambayo Mungu amekupea. Ningependa niende kwa neno, na ningependa tuanze mahali fulani. Tuanze kwa our common verses. Tuanze Leviticus chapter 23 verse 40. Alafu tuangalie Deuteronomy chapter 16. Sijui gani iko karibu tuanze nayo. Lakini mambo ya Walawi inasema hivi: on the first day gather branches from a magnificent trees, palm fronds, boughs of leafy trees, and willows that grow by the streams. You must observe this festival to the Lord for 7 years, for 7 days every year. This is a permanent law for you, and it must be observed in the appointed month from generation to generation. Kwa hivyo maandiko inaanza kutuambia, kutuelezea hii sikukuu ni itafanywaje. Haleluya. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Kwa hivyo hii sikukuu nilikuambia ama tuliona na wewe kwamba tulisema ni saba, lakini kuna hizi tatu ambazo Bwana amezichukua kama the main. Na hizi tatu tukasema ya kwanza ni Pasaka, ya kwanza ni Passover. Wakati wa Misri wa Israeli walitoka Misri, Bwana aliwakomboa kwa mkono wake ambao umenyoshwa. Na ya pili tukasema ni ya Pentecost ambayo inaitwa ya majuma, ambayo inafanyika 7 weeks after the Passover. Na hizo zote nayo hiyo ya Pasaka nayo inafanyika baada ya miezi siku 49 ama 50, ama inafanyika baada ya majuma 7 baada ya hiyo ya Pasaka. Nayo pia ilitimia. Tukasema Pasaka ilitimia kwa kanisa wakati Yesu alikufa ukombozi wetu.
Sema amen. Hii ya pili nayo inafanyika, ilikuwa inafanyika ama inafanyika 7 weeks after, nayo ilifanyika wakati Yesu alipaa, na baada ya the fifth day ama siku ya 50 ama after 49 days, after 7 weeks, Roho Mtakatifu akaja, nayo pia ikaingiliana. Amen. Ikawa ni Pentecost ambao ni real. Kumbuka the whole ilikuwa the shadow of the new. Na kwa hivyo ukombozi wa Waisraeli wakitumia the Passover lamb iliashiriwa na ika wakati Yesu alikufa na kufufuka, ili kwa ukombozi wetu. Na hii ambayo walikuwa wanasherehekea ama wanasherehekea majuma 7 baadaye, now 7 weeks exactly after, Roho Mtakatifu naye akatumwa na akaja, ikaitwa the day of Pentecost. Na hii ya tatu inaitwa ya vibanda, bado iko pale, iko pending, ndio ikafunguliwa ikawa ni ya watu wote. Takuwa na kuonyesha pale tuliona hiyo basi na wewe, lakini tutakuwa tunaipitia tena. Na kwa hivyo anasema mataifa yote yatasherehekea hii sikukuu ambayo ni ya vibanda. Na maandiko nasema kwamba hiyo sikukuu itakuwa na umuhimu mkubwa kiasi kwamba hata wale hawatasherehekea, anasema kuna hukumu yao. Lakini acha tuone vile ule mwelekeo amepeana. Anasema hii sikukuu tutasherehekea wakati, si kila wakati, wakati ambao umewekwa mwezi wa 7 tarehe 15. Unauliza sasa tuko mwezi wa 10 kweli? Wa 7. Lakini kalenda ilikwambia kuna ya Mungu, God's calendar. Kulingana na kalenda ya Mungu tuko mwezi wa 7 ama ile Wayahudi wanatumia. Ndio maana ule wakati unasikia AD, BC, unakuwa wakati mwingine ni kama wengine inawachanganya tu, hiyo BC ni ipi ama ni gani? Lakini kuna hiyo kalenda ambayo ni ya Wayahudi ama ya Mungu, God's calendar, sasa tuite God's calendar. Kwa hivyo kulingana na hiyo tuko mwezi wa 7. Na kwa hivyo anasema huo mwezi wa 7 tutafanyaje? Tutakusanyika mahali ambapo ameweka jina lake. Anasema watu watasherehekea kwa siku 7. Itakuwa ni kufanyia Bwana sikukuu. Haleluya. Na kwa hivyo utakuwa unafanyia Bwana sikukuu kwa siku 7 tutakusanyika. Na anasema itafundishwa watoto, itakuwa ni jambo, a permanent thing, si jambo ya mwaka mmoja. Itakuwa a permanent thing, a permanent law for you. Itakuwa ni sheria ya milele na milele kwako. Nasema it must be observed in the appointed month from generation to generation. Lazima ifanyike mwezi ambao amesema kutoka kizazi na kizazi na kizazi. Kwa hivyo ni jambo ambalo unafundisha wewe na watoto wako na watoto wako, yale ambayo mambo umejua ufundishe wengine na wengine. Hallelujah. Deuteronomy 16:9 anaendelea kutuelezea, anasema you must observe the feast. Kisha anaelezea wakati unakuja, anasema utakuja na matawi ya miti mizuri na matunda ya miti mizuri, na anaelezea mambo mengine yote. Ndio maana unakuja mbele za Bwana ukileta hayo mambo yote. Okay. Deuteronomy anaendelea kutuelezea kwamba you must, Deuteronomy 16:13 nasema you must observe the festival of shelters for 7 days, and at the end of the harvest season, after the grain have been threshed and grapes been pressed. Anasema hii inafanyika, kwa nini inafanyika mwezi wa 7 ama majira kama haya? Anasema ni itafanyika baada ya mavuno. Kwa hivyo ni sherehe ambayo inafanyika baada ya mavuno. Wakati mvua imeisha, watu wamevuna, wanakuja mbele za Bwana kumwambia asante, kumwambia tunatambua ni wewe unatupea uwezo wa kupanda na kuvuna, ni wewe ambao unatupea uwezo wa kutengeza utajiri, ni wewe ambao umeniwezesha, si mimi niliweza. Ayayayaya. Ni kumwambia Bwana, kama si wewe ulikuwa upande wangu, adui angenimaliza. Ni kumwambia Bwana, kama si wewe ulinilinda, ajali ingenichukua. Kama si wewe ulinilinda na magonjwa, Bwana singekuwa.
Kama si wewe ulinipa uwezo, hata sijui nikipanda hiyo mbegu inameaje. Hata nikienda kufungua hiyo biashara huwa sina appointment na customer, lakini wanakuja. Nikifanya hii kazi huwa sijui itakuwaje, lakini anyhow pesa huwa inapatikana. Nikiamuka siku, nikianza mwaka siku anatumaini, lakini ulinipa tumaini, asante. Una reflect mambo ambayo Bwana amekutendea. Unaangalia unasema ni kweli kuna alikuwa amelazwa, ama tulikuwa tumelazwa na mtu fulani at a point in time, na nikaona ameaga, mimi niko, asante. Tulizaliwa wakati fulani, lakini katika hao ni mimi niko, asante. Najua wengine tulisoma pamoja, lakini ile Bwana ameniweka, asante. Najua kuna wengi tulianza pamoja walikuwa hata wazuri kuniliko. Ni wewe sasa unajireflect na unapata sababu ya kumwambia Bwana asante. Kwa hivyo ni wakati wa kushukuru. Unashukuru Bwana kwa sababu number one, shukuru ni Bwana ni mwema.
Fadhili zake za milele.
Shukuru Bwana ni mwema.
Fadhili zake za milele.
Fadhili zake za milele.
Fadhili zake za milele.
Kwa maana Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Ni kwa ajili ya hizo fadhili ama kwa rehema zake wewe uangamie. Na ukikumbuka yale, hata mwingine akikosa sababu utashukuru Bwana. Ukikumbuka mahali Bwana alikutoa. Ukikumbuka, wajua ni wakati wa kukumbuka kwamba at one, acha nikuonyeshe hii verse. Anaendelea kusema for 7 days you must celebrate the feast, the festival. Number one, to honor the Lord your God at the place he chooses. Yaani ni kuheshimu ama ni kuonyesha heshima kwa Bwana. For it is he who blesses you bountifully with bountiful harvest and gives you success in all your works. Kwa hivyo ni kumheshimu sababu unajua ni yeye ambaye anakupea ufanisi kwa kazi yako yote na ni yeye anakubariki. Haleluya. Kwa hivyo ni wakati huwa unakuja kumshukuru Bwana. Na hawa kama Waisraeli wamepewa sheria ambayo iko mbele kidogo. Wanaambiwa watatoka kwa nyumba zao wakae kwa mahema, ili wakumbuke kwamba kuna wakati hawakuwa na hiyo nyumba. Kuna wakati baba zao walikaa jangwani. Jangwani ni mahali huwa ni desert. Sasa tuitumie hivyo. Huwa ni shrubs, ile miti mti mrefu unatoshana hivi. Na jua huwa ni kali kuliko ya Mombasa. Na kwa hivyo hiyo ni mchana, usiku kunakuwa na baridi kubwa. Na kwa hivyo kama mtu anakaa kwa tent, nilikwambia ukikaa kwa tent wakati wa jua ndio utajua. You will sweat a lot. Na wakati wa baridi pia inaingiza baridi kwa wingi. Na kwa hivyo kama walikuwa jangwani, kama ni baridi walijua. Baridi iliwapiga vizuri. Kwa hivyo hata wakilala kwa nyumba nzuri ambayo haina baridi wakumbuke mahali walitoka. Kama ni wakati wa jua, ukitembea Mombasa wakati wa mchana ndio utajua kuna kuwa jua kali. Sasa nikwambie ukweli, unajua mimi sioni aibu nikwambia mambo fulani. Sababu unajua kuna mtu anapitia hiyo wakati na utatoka. Niliwahi fanya walking hii Mombasa, ukitoka mchana ndio utajua. Wakati mwingine unaweza usitambue sababu unakaa kwa duka, kwa ofisi, lakini ukitoka mchana utajua by experience kama mimi. Unasikia inakuingia kwa skin. Amen. Na kwa hivyo kule kwa desert kulikuwa na jua. Wanakumbuka kuna wakati tulichomeka. Wanakumbuka kwamba tulikuwa hatupandi lakini Bwana alitulisha. Wanakumbuka at the appointed time kulikuwa na nyoka walituma na Bwana akatuhifadhi. Kwa hivyo wakati uko jangwani ama uko kwa desert, ukitoka pale unakumbuka Bwana alituahidi na alitufikisha kwa nchi ya ahadi. Na hao ama wanakumbuka hivyo, na wewe uko na story ya kukumbuka kwamba kuna wakati Bwana sikuwa na uwezo. Kuna wakati wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kununulia nguo mpaka nilikata trouser ikawa kaptura. Ni wewe, si mimi. Kuna wakati nilitembea shule mguu chuma. Si mtoto mwingine aliuliza babake, Baba, unasema ulienda, kwa nini ulienda mguu chuma? Alikuwa atambui sababu amepata mambo iko sawa. Anashangaa kwa nini ulienda bila viatu? Na sisi watu tunaenda na gari. Unakumbuka kuna wakati sikuwa na chakula, nililala njaa, lakini Bwana akanihifadhi. Unakumbuka kuna wakati nilikuwa nimepungukiwa, kuna wakati nilikuwa mgonjwa, Bwana ukaniponya. Unashukuru kwa maana si wote ambao Bwana ametendea. Kuna wakati nilipitia jangwani, nikawa the only pesa niko nayo ni ile ya kwenda kibandani. Siku moja nilikuwa busy, sorry, nimetoka, ilikuwa na 20, alafu nikaenda kwa hoteli pale kwa Mombasa kwa mgeni, hata sijui anything na pesa imeisha. Kienda kwa hoteli pale ikasema nichomewe. Mwingine akafika pale akasema kuna nyama choma. Aliuliza karanga. Kaambiwa iko nikuweke. Hapana. Nikufanyie nini? Nichomee moja. Nikajua kumbe tuko wengi, lakini kuna wale ambao wanajichocha. Kuna wale wanajitia moyo. Mimi ndiye ninasumbuliwa na hali yangu. Kwa hivyo nikikumbuka hiyo nitashukuru zaidi, nikijua Bwana alisaidia. Na hiyo siku ilikuwa na majaribu. Nikitoka pale nilikuwa nafanya driving pia. Nimeenda huyo mwalimu ananiambia, nitafutie kitu bwana. Ni kubaya. Nisaidie na kakitu. Akaniambia hata nasikia njaa na hata nasikia ile njaa ya stress na sijui nitakula nini jioni. Nikamwambia, usijali, nitakuangalia kesho. Leo. Na hiyo ndio nafika wanafunzi wanashangilia. Lakini hata nikwambie kile kilifanyika. Baadaye after masaa fulani tumeacha, nikatumiwa 18,000. Kasema acha niende kwa hoteli nikule. Nilipoenda kumbe sikuwa na njaa, ni stress. Nikapewa chakula ikanishinda. Hata wakati mwingine mambo mengine yanakusukuma, ni hali iko kwa mind, si ati iko real. Na unasema nikifanyika, ukifanyika utapata hakuna kitu. Utapata ni normal kila kitu. Unasema nikipata gari nitafurahia. Wakati mwingine unaipata unakupea stress. Si kwa ubaya, unauliza mimi ndiye nitaiendesha. Yaani si ati kwa mbaya iko na shida. Unasikia kama ungepata mtu akusaidie kuendesha. Unasema nikifaa, kila wakati uko na sababu ya kufurahia Bwana. Kila sababu pata nafasi ya kumfurahia na kumshukuru. Sababu kutokana na kufurahia na kushangilia na kufurahia Bwana kile ametenda, inafungua milango ya mambo mengine makubwa. Inamuonyesha Bwana, ninakumbuka mahali umenitoa, na kama nakumbuka pale, kama unaweza ukakumbuka, hauwezi ukasahau. Ndio maana ile Bwana ambaye alikuwa Luke chapter 17, Yesu aliuliza ni huyu mmoja amepatikana, na akamwambia you've been made whole. Anasema kizungu anasema kwamba ameponya wengi. I have healed. Were they not 10 that were healed of their leprosy? Na anasema you've been made whole. You umeponywa, 10 mmeponywa, but you've been made whole. Yaani umeponywa kabisa. Kwa hivyo wakati ambao umetokea na shukrani, inafungua mlango mwingine hata mkubwa zaidi. Kwa hivyo hii sikukuu huwa ni sikukuu ya shukrani, ya kukumbuka matendo makuu ya Bwana. Wakati unakumbuka, anasema sikia, angalia hii. Anasema hawa ambao wanasherehekea ni watoto wa watoto wa watoto wa watoto ambao walipitia huko miaka na mikaka. Na anasema mtasherehekea mkumbuke. Kwa hivyo hata ikukumbushi huu mwaka, inakukumbusha tangu huko. Kama unaweza anzia ukiwa mdogo, na kama utaenda zaidi ukumbuke ya baba na baba na baba. Kwa hivyo hao wanakumbushwa huko mbele kwamba at one point, kama ni mimi na wewe, babu yako na baba, acha nisitumie, alikuwa si mcha Mungu, alikuwa ametoka kwa ile uganga. Wengine alikuwa mchawi, lakini Bwana akakutoa pale. Wengine walikuwa hawamchi Bwana.
Wazike hata pengine wangu huko nyuma alikuwa hivyo, lakini Bwana alikuokoa kutoka pale. Ukikumbuka kwamba kuna wakati you are predestined to destruction, lakini Bwana akakukomboa, unamwambia Bwana asante. You did hatuku deserve, hatukufaa. Wengine kama tungewekwa kwa scale, watu wangekupima waseme huyu hafai, lakini Bwana akakuona unafaa. Unakuja kumwambia Bwana asante. Haya majira ni majira ya kukumbuka matendo makuu ya Bwana. Unayakumbuka kutoka mahali wewe mwenyewe na hata ukireflect. Wengine ukiangalia hata familia zenu unasema kweli Bwana ametutoa mbali. You may be the best. Hapo unaweza kuwa wewe ndiye wa wale ambao wameleta mwangaza zaidi. Shukuru Bwana sababu mwangaza utaendelea kukaa kwa hiyo jamii. Ni majira ya kuona kile Bwana amekutendea na kukumbuka na kumwambia Bwana, nimekuja kusema asante. Nini inatendeka mtu akishukuru Bwana? Maandiko yanasema hivi, hebu twende, kuna andiko yetu very common ambayo iko Zaburi 50 verse 14. Ukitokea na moyo wa shukrani, ukitokea na moyo wa shukrani, tumefika pale baba. Ukifika sema amen. Ningependa tusome. Hatujafika? Haya, tusome pamoja. Oh, thank you Lord Jesus. Tumekwama. 20, some. Okay. Anasema umtimizie, umtolee Bwana dhabihu ya shukrani na umtimizie nadhiri zako. Na anasema umuite siku ya mateso. Baada ya kumtolea shukrani, baada ya kutimiza nadhiri zako, wakati uko kwa shida ukimuita atakuitika. Ukimkumbuka Bwana na mapema. Maandiko yanasema remember the Lord your God at the days of your youth. Kwa maana kikiumana naye atakukumbuka. Siku ambayo ni ya mateso, siku ya uovu, ukimuita ataitika. Kwa sababu ulimkumbuka na ukamshukuru. Ile shukrani inaanza kwa moyo. Unaishukuru kwa mdomo na kisha pia unashukuru kwa matendo, asante. Amen. Na ukishukuru hivyo kuna kitu inatendeka. Jeremiah chapter 30 verse 19 inasema with thanksgiving. Inasema, ambapo tupeleke pale. Okay. Maandiko inasema kwamba ukimshukuru Bwana, anasema ina trigger, kuna kitu inaleta multiplication. Wakati umemshukuru Bwana, anasema they shall be multiplied, they shall not be few. Kwamba watamshukuru Bwana na watajumuishwa, hawatakuwa wachache. Anasema they will be glorified, they will never be small. Kwa hivyo wakati umetokea na shukrani mbele za Bwana, it triggers multiplication. Amen. Nataka nikupee point 5 na tumalizie pale. Zakini kinatendeka wakati umemshukuru Bwana. Hallelujah. Number 1, tumesema wakati wa mateso yako ukimuita ataitika. Number 2, inaleta multiplication, it triggers multiplication. Wakati umetokea na shukurani, Bwana anasema atakujumuisha ama utaongezeka. Hauwezi ukawa mchache. Mtu wa shukurani hawezi akawa mchache, anaongezeka. Na anasema atakutukuza, au utakuwa mnyonge. So it triggers multiplication. Ukisoma pia Acts chapter 2 verse 47 inaongelea about the early church. Inaongelea Kuhusu kanisa la kitambo, jinsi Bwana aliwaongeza, sababu they did everything with thanksgiving. Number 2, inaleta miujiza. Hiyo inasababisha muujiza utendeke. It triggers the miracles. Moyo wa shukurani unachochea Bwana afanye muujiza. Unachochea mkono wa Bwana kufanya miujiza. Una create the climate ama the atmosphere ya miujiza kutendeka. Second Chronicles chapter 20 verse 20. Wakati wamezungukwa na adui, wakaanza kuimba Mungu ni mwema, fadhili zake ni za milele. Wakaanza kusifu na kushukuru. Ikaleta Bwana, maandiko yanasema he ambushed, akawapiga na upofu, wakapigana wao kwa wao. Kila mara ukishukuru inafanya miujiza itendeke, hata kwa hali ambayo inaonekana tatanishi. John chapter 11 verse 41. Lazaro amekufa. Asante Bwana kwa maana nikiomba unanisikia. Alafu Lazaro amka. Lazaro anasikia sauti. Why? Sababu ameanza na shukurani. Hajaangalia hali. Wakati mwingine unaangalia hali yako vile ilivyo, lakini hiyo hali yako kwanza shukuru Bwana, alafu iongeleshe, itasikia. Ionyeshe vile ambao kuna Mungu mkuu. Amen. Number 3, number 4, inakuthibitisha ama inathibitisha kile umepokea kutoka kwa Bwana. Na ndio tumesoma Luke chapter 7:14. Inasema amepona, amefika akashukuru, akaambiwa umefanywa kuwa mzima. Ulikuwa umeponywa, lakini sasa umefanywa kuwa mzima. Why? Sababu umejua siri ya shukurani. Amen. Na mwishowe ama ya mwisho inakufanya upokee hata zaidi kutoka kwa Bwana. Huu inafungua nafasi ya wewe kupokea zaidi. Wale ambao wanashukuru, kila mara ukiomba Mungu anakuwa anasikiza. Na ndio maana anasema in fact ni mapenzi ya Bwana. Anasema kila mara ukiomba, uombe na shukurani. Kwa kupitia shukurani kusali na kuomba and thanksgiving, let your request be known unto God. Kwa hivyo wakati unashukuru Bwana, hiyo ndio one of the form ama ni njia ya kujulisha mahitaji yako kwa Bwana, na inakuletea baraka kubwa. Sijui kama anaweza ikasoma hii andiko ambayo iko Zakaria. Tuko kwa sikukuu yetu, kumbuka. Zakaria 14:16. Zakaria 14:16. Tukifika hapo sema amen, tumalizie maandiko. Ehe. Twende pamoja, inasemaje?
Hata itakuwa ya kwamba
Imeenda 14:16. Yangu inasema hivi. Ehe.
Haitakuwa ya kwamba kila mtu aliyesalia wa mataifa yote waliokuja kupigana na Yerusalemu atakwea mwaka baada ya mwaka ili kumwabudu Mfalme, Bwana wa majeshi, na kuiadhimisha sikukuu ya vibanda.
Kwa hivyo nasema hata itakuwa ya kwamba kila mtu aliyesalia wa mataifa yote, kila mtu wa mataifa yote. Kwa hivyo hiyo inatuambia kama Kenya ni taifa na uko Kenya umehesabika, inafungua nafasi ya mataifa yote. Na inasema huyo mtu atakwea mlimani ama atapata nafasi. Acha nikukumbushe jambo, usishangae ni mlima upi, kwa maana Yesu alisema kuna wakati utafika na upo ambao waabuduo Bwana hawataenda Yerusalemu, lakini waabuduo ndani ya roho watamwabudu ndani ya roho na kweli. Kwa hivyo inamaanisha kila mtu ambaye amwabuduo Bwana roho na kweli atasherehekea hii sikukuu ya vibanda. Na anaendelea kusema wale ambao hawatasherehekea kuna baraka watajinyima. Anasema kwao mvua haitanyesha. Na nikakwambia haiongelelei mvua hii ambayo ni ya kawaida, unajua. Hii inaweza ikanyesha kwa wote.
Lakini kuna mvua ambayo ni spiritual, ama ni ile mbingu ambayo imefunguka. Ili utembee, ukitembea kwa mbingu imefunguka, yaani unafanya unanawiri. Ukiwekeza mikono jambo linafanikiwa. Ukianzisha jambo unaona mkono wa Bwana. Wengine wanakuambia haiwezekani, lakini pale inawezekana. Ayayaya. Ukitembea na mbingu imefunguka, mahali wengine wamelemewa unapenya, mahali wengine wanazama. Hii sikukuu inakufungulia mbingu imefunguka, namba 1. Inakusababisha uone mvua ya Bwana ndani yako. Na tukasema ile mvua, hata neno la Bwana linakuja kama mvua. Wakasema Zaburi 55 verse 10, Isaiah, sorry, kwamba kama mvua inyeshavyo na hairudi bure, hivyo ndivyo neno lake. Na kwa hivyo anasema, inakwambia kwamba ukitembea ama hii mvua ikija, ambayo tunasema ni mbingu imefunguka kwako, mahali wengine wanalemewa au lemewi, mahali wengine hawaoni, wako kwa giza, wewe unaona mwangaza. Mahali wale wengine wanakwama, huwezi ukakwama na wao, hauwezi ukasema conspiracy, kile wengine wanaita conspiracy. Unakuwa tofauti sababu una operate in a different dimension. Hallelujah.
Amen.
Wakati unatembea kwa mbingu imefunguka, utaambia watu kitu waseme it is unrealistic. Lakini wewe ukisimama pale ukifanya ifanyike. Okay. Utakuwa kama papa, utawaambia tutakuwa na morning glory. Watu waseme, hey, saa 10 nani atakuja? Ataenda peke yake. Lakini ukienda centers utapata watu wamejaa. Atawaambia nitakuwa na mega church hapa Mombasa. Wanamwambia enda pole pole, haijawahi fanyika hapa, acha tukushauri kijana wetu. Lakini miaka baadaye, sababu kuna kitu alikuwa anaongea, kuna mbingu ilikuwa imefunguka. Hawa wanaongea based on experience ya kutembea na mbingu imefungika, lakini huyu kuna kitu anaona, mbingu yake imefunguka, analeta utofauti. Hivyo ndio tunamaanisha. Unafika mahali watu wanakuambia hivi, hapa biashara haijaenda mbele, unawaambia ngoja nitaonyesha. Sasa Bwana asifiwe sana. Kijana mmoja alikuwa anachora. Mwalimu akamuuliza unachora nini? Hao wadogo. Akamwambia anachora Mungu. Akamwambia uliona Mungu unamchora wapi? Akamwambia ngojea utaona. Sasa nikwambie, kuna mambo utatoka hapa watu wakushangae, waambie ngojea utaona vile itaisha. Hawatakuamini mpaka waone kile ambacho umetenda, waone na macho yao waseme uko na Mungu mkuu. Kwao itakuwa ni mystery, lakini wakati itatokea picha, sababu utatoka ukiwa na uwepo wa Bwana ambao unakuzunguka, sababu umejua siri. Siri ni kushukuru Bwana, ni kusherehekea sikukuu, na ukisherehekea na shukurani mbele za Bwana, mambo mengine yataisha yenyewe, yataanza kuyeyuka yenyewe. Mengine uliona kama ni milima itaisha yenyewe, sababu ulijua siri. Na ukijua hivyo, kila siku utakuwa na siku yako na shukurani. Uliwejua ndege wa angani, kwa nini mara nyingi Mungu anapeana mfano na wao? Saa 10 ama mapema utasikia wanaimba melody songs. Unajua huko tuko town, kuna wale wamelelewa bara, wanaamshagwa na ndege, na kuna ndege ambao wako friendly, wanakaanga kwa boma au hawauliwi, na akiuliwa inakuwa ni kesi kubwa sana na wazazi, sababu umeua mmoja wapo wa jamii. Na wale wanakuwa ni wako pale, they are very friendly, very loyal. Watakuamsha masaa yale ambayo ni yao ya kawaida. Hawezi akalala na yeye hali hapana. Na kwa hivyo Mungu anatukumbusha ndege wa angani wanaanza siku yao na sifa na shukurani. Kwa hivyo ukisikia usiseme ni ndege wanapiga kelele. Hii ni fact, ukikaa na wao hiyo kelele yao unaifurahia. Hata kama hutaki kuanguka utaifurahia. Amen. Kwa hivyo ni jambo zuri kama hao wametambua hivyo, na wewe kila siku unaanzisha siku yako na shukrani. Na ukiendelea hapa katikati unashukuru Bwana mara 100, namwambia asante Bwana. Asante Bwana. Wakati unashukuru kuna kitu unaomba.
Wakati unashukuru kuna kitu unafanya, kuna kitu unaomba, hiyo maombi ya shukurani, kuna milango inafungua. Asante Bwana. Ukijua hiyo siri, hata kabla hujasikia useme niko na stress, utashukuru Bwana mpaka hiyo stress ishe, sababu unajua kila shukurani ambayo unasema mbele za Bwana ni mlango unafunguka. Kila shukurani unasema mbele za Bwana inafungua ngazi ya kupanda juu zaidi, inafungua kudhibitika kwa muujiza. Shukurani, moyo wa shukurani mbele za Bwana. Na ndio maana wale ambao walitambua hii shukurani kama Daudi walienda mbali. Acha nikuonyeshe ya mwisho. Maandiko inasema wakati Daudi alimaliza, alichukua sanduku ya agano. Is it chapter 6 of 2 Samuel manifest? Acha niconfirm. Wakati alimaliza, alipofikisha ile sanduku la agano, alienda kwa furaha. Amen. It should be 2 Samuel chapter 6. Na katika ile harakati ya kufurahia na kushangilia na kufurahia na kumtolea Bwana dhabihu, maandiko yanasema alikuwa anacheza kwa moyo wake wote na alikuwa amevaa naivera. Hiyo ni nguo ya maombi. Alipofika akabariki watu wote sababu ya furaha na shukrani. Uwepo wa Bwana umekuja. Sanduku ya agano ni uwepo wa Bwana. Na njia nyingine, kama utatembea kwa mbingu imefunguka, kutembea na uwepo. Na kwa hivyo alijua ni mbingu imetufungukia mara tena. Na kwa hivyo sababu ya kufurahia na kushangilia, hiyo ni chapter 6 of 2 Samuel. Chapter 7 verse 1 anasema, it came to pass when the king sat in his house. Si kwa ikulu ama nyumba yake ndio inaitwa hivyo, sijui utanielezea. Anasema the Lord and the Lord had given him rest all round. Hata niache hapo, sababu nimepata ile point nataka kuonyesha. Sababu ya kufurahia na kushangilia shukurani, Bwana akampa rest all round. Kwa hivyo shukurani inakuletea pumziko, pumziko na mambo ya kuletea distress, pumziko kutokana na mambo ambayo yakufanya ulie, pumziko kutokana na mambo ambayo yanahangaisha watu. Moyo wa shukurani utakuondolea yale. Yaani moyo wa kushukuru Bwana utakuondolea mambo mazito. Ni burden as you give thanks, huwa ni burden na una offload. Why? Huyu kupitia hiyo dance na kushukuru Bwana kumtolea. Maandiko nasema he gave him rest all round. Rest economically, rest politically, rest kutokana na vita. Jua Daudi alipigana vita nyingi. Na kwa hivyo ukisikia he gave him rest all round, unaambiwa alipumzika vita. Kuna vita zingine utapumzika sababu ya shukurani, sababu ya kumfurahia Bwana. Mambo mengine hapo yanakupea sleepless night. Ukianza kushukuru Bwana yataanza kuisha na upate pumziko. Naomba Bwana atakupa pumziko all round. Kila area, kila maeneo ya maisha yako, kila mahali Bwana akakupe pumziko. Haya majira ya kusherehekea, hata tukimalizia hii sikukuu, hata pumziko ikaonekana kwa maisha yako. Ukapate pumziko economically, kiuchumi ukapate pumziko, ukaone pumziko kwa maisha yako ya kiroho, kwa familia, kwa hiyo biashara ukapate rest. Wajua rest, acha nikuelezee rest inamaanisha nini. Inamaanisha dominion, inamaanisha utawala, kudhibitika, amani. Inamaanisha kwamba yani umedhibitika. Hallelujah. Rest all round. Sababu ya kujua kumfurahia Bwana, kumsherehekea. Kwa hivyo haya majira ni majira ya kuja mbele za Bwana. Hii sikukuu huwa ni ya kureflect yale Bwana amekutendea, si yale hajatendea. Na ukipata sababu kwamba mahali nilikuwa na mahali Bwana amenifikisha, nasema ni Ebeneza. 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 You be. Haya. Maandiko inasema, and it were not for the Lord who was on our side, the enemy would have swallowed us alive. Ukikumbuka kwamba si Bwana aliyekuwa upande wako, Hata adui angekumaliza, unamshukuru Bwana. Ukikumbuka vile Bwana alikurukisha hiyo korona, unamwambia Bwana ni asante. Ukikumbuka Bwana vile mambo yalikuwa yamepangwa na vile alikuwa, unasema Bwana Ebeneza. Unapata sababu ya kumshukuru. Na ukimshukuru nayo inafungua milango mikubwa. Kwa hivyo ni majira ya kuja mbele za Bwana moyo wa shukrani. Ni kweli mengine hayajatendeka, lakini asante. Nilikwambia huyu mwenye kuwa ameponywa ukoma alikuja kwa kulia na kushukuru. Sasa acha nikuonyeshe jambo. Huyu analia na shukurani sababu ameponywa, lakini kuna mwingine hapo hapo mgonjwa, hapo pale na stress, sijui sijapata nini na nini. Lakini huyu mwingine huyu hapo mgonjwa, kwa hivyo hana kitu ya kushukuru. Lakini huyu mwingine alikuwa anaisha, amekuja analia na anaanguka mbele za Bwana, umeniponya tu, asante. Ukiwapima hao wawili, huyu alikuwa tu sawa, lakini ako na stress sana. Lakini huyu hata pengine amespend a lot in medicine mpaka akawa fukara kama yule mama, na sababu ameona hiyo bado imeondoka, ana jambo ya kushukuru. Lakini mwingine hapo kwa hiyo hali haoni jambo ya kushukuru. Hivyo ndivyo shetani anafanya watu. Unaweza kuwa wewe umekuwa sawa, lakini tukisherehekea huoni sababu ya kusherehekea, na watu wengine watasema, lakini enda uondoe mwingine, atakuja atoe ushuhuda aseme, mimi nilikuwa nimelazwa ICU na Bwana akaniponya, nimekuja na sadaka, a seed of thanksgiving. Ana attach 1,000 pale. Huyo ni mtu ametoka ICU ama ameona Bwana amekuwa mgonjwa, amespend a lot in medicine, lakini anaona kama Bwana ameniponya, na sababu ya kushukuru. Mwingine huyo mwaka yote hajalazwa, tukimwambia tunasherehekea, anatafuta sababu inapotea. Sasa nikwambie jambo, siku moja aka ka laptop tunatumia hapa kaliniharibikia in a very crucial moment, nilikuwa natumia a lot. Na si kuharibika, nika setting tu kalienda mrama. Na sababu nilikuwa nimeona tu ni kawaida. Nikajaribu, ndio nikajua kumbe kila kitu Bwana amekupea huwa ni ya umuhimu zaidi. Ikanipea ile mambo ambayo yako pending nifanye, siwezi nikafanya. Nikapeleka kwa fundi, hata yeye akawa hajui ni ya kufanyiwa nini. Nikafika point sasa, sababu ya urgency nataka ninunue ingine. Nikamwambia naweza nikapata ingine. Akaniambia hizi hata zikitoka huwezi ukaipata sasa hivi. Huwa ni touch, huwezi ukapata kama hiyo. Nikajua kumbe hata ile ambayo niliona ni kawaida si kawaida. Lakini Mungu akanisaidia, nikaona hapo kaseti nikafix, nikafurahia sana. Nikajua mambo mengine tunayaona kama ni ya kawaida, lakini wakati utapata ukifunguka macho utaona si kawaida na utamshukuru Bwana. Kwa hivyo kila wakati kuwa na moyo wa shukrani. Kila yani hata ukisikia mambo yanakusukuma, yaambie moyo wangu kuwa na shukrani. Hubiria moyo wako kama Daudi, yaambia moyo wangu mpe Bwana sifa. Kwa hivyo ni majira ya kushukuru. Usiseme mimi sina jambo ya kushukuru. Mbona uko hai? Bwana, uko na jambo ya kushukuru Bwana. Amen. Uko na kila sababu ya kusherehekea na kusema kweli Bwana, umenipa nafasi nyingine, asante. Umenipa wakati mwingine wa kusherehekea, asante. Na ukipata huyo moyo wa shukrani, pumziko utaanza kuiona. Mambo ambayo yalikufanya usononeke utaona yanayeyuka, yanaisha yenyewe. Amen. Tusimame kwa miguu yetu. Oh, thank you Lord Jesus. Inua mikono yako mwambie Bwana asante. Kwamba umetambua amekutendea mengi, kwamba umetambua amekuhifadhi. Bwana ni asante kwa wema wako, sifa zote zikurudie na utukufu. Wewe ni mwema, wewe ni mkuu. Umetulinda Bwana, umetupa nafasi kwako uwepo wako. Asante kutupigania, asante kwa majira Bwana. Tutaishi kushukuru, tutakufurahia na kufurahia wema wako. Wewe ambao umetupa nafasi Bwana kuwa hai ni asante. Asante kwa uzima, kwa majira ni asante. Asante kwa kila mmoja Bwana. Asante kwa chochote umetupea, tunashukuru. Asante kwa uzima, asante kwa baraka.
Asante Mwokozi. Oh, asante hata kwa ibada mahali hapa. Asante kwa wapendwa Bwana ambao umenipea mahali hapa. Asante kwa wote Bwana kushukuru na kupa sifa kwa dada zetu. Asante Bwana kwa mama na wazee. Asante kwa kuwahifadhi. Asante kuwapa afya njema. Asante kwa kuwaponya. Asante kuwabariki. Asante Bwana, umetutendea makuu, tunasema ni asante. Kama Nyali West, asante umbali tumetufikisha. Nasema ni Ebeneza. Tulianza tukiwa wanyonge, Bwana umetupa nguvu. Tulianza tukiwa wachache, umetuongeza, asante. Tulianza tukiwa Bwana hatuna uwezo mkubwa, umetuthibitisha, asante. Sifa zote zikurudie Bwana, utukufu wote ukurudie. He mashakali ya gadosa kapakata yekopa lida gada yokopa sita badegada. Hata wakati tulipitia Bwana kwa mawimbi umetubeba, ni asante. Wakati umepitia kutisha umetusimamisha, asante. Wakati umepigwa Bwana umetusimamisha, asante kwa uthibitisho wako, asante kwa ushindi wako. Utukufu wote ukurudie Bwana. Umetuponya na ajali, umetuponya na magonjwa, umetuponya na ila za mwovu shetani. Tunasema ni asante, asante Bwana. Huu mwaka umetutetea makubwa, umetupa uzima Bwana, umbali tumefika na kushukuru. Asante kwa majira ya utele, asante kwa milango iliyofunguka, asante kwa matendo makuu Bwana. Nakupa sifa na utukufu. Ubariki kila mmoja Bwana, na ukapanue mipaka yetu, na kuomba Bwana mvua ya baraka, kila mmoja akatembee chini ya uvuli wa Mwenyezi, kila mmoja akatembee kwa milango iliyofunguka Bwana, kwa sababu tumesherehekea hii sherehe, na nena baraka ya sherehe ikawe juu ya kila mmoja, baraka ya utele na mbingu iliyofunguka katika jina la Yesu Kristo. He mahangaiko yakakae mbali, na nena pumziko ikawe sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. Father, I thank you and I give you glory. Tukitolea Bwana, hata naomba ukabariki kila mmoja na ukapanue mipaka yetu, utukufu ukakurudie kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Furaha, furaha, furaha. Hey! Shangilia Bwana vizuri na sherehe ya shangwe na vigelegele na kurukaruka. Ajua Bwana amekuingiza majira ya furaha sana. Kuna milango itaanza kufunguka yenyewe. Kuna mambo yataanza kukuacha yenyewe. Na utasema amenena mwenyewe. Ale tutaishi.
Tukitazama
Hii ni ujumbe wa Bwana.
haleluya, tutaishi
Tazama, ishi sasa.
umtazame Yesu.
Amenena.
Amenena mwenyewe, haleluya, tutaishi tukitazama.
Utaishi kutazama matendo makuu ya Bwana. Nasema baada ya sherehe utaishi, utatazama vile Bwana amekufanyia. Utaona Bwana akifanya makubwa, akakupe pumziko pande zote. Ukaona uthibitisho wa Bwana kwa maisha yako. Naomba hii neno likafanyike halisi kwa maisha yako hata huu mwezi wa 10 kwa jina la Yesu. Bwana akakuletea majira ya furaha tele. Kama kulikuwa na kilio kikaondoke kwa maisha yako. Ukurasa mpya wa furaha ukafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Asante, unaweza ukaketi. Oh, thank you Lord Jesus. Ningependa uchukue sadaka nzuri ya kumwabudu Bwana, ya kumwambia Bwana ni asante. Lipa na M-Pesa 99, PayBill 1070, 99 1070, your PayBill account to M Nyali West.